Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Ushirika wa kijeshi wa NATO wajadili marekebisho ya kimikakati. Serikali mpya ya Israeli yaanza rasmi kazi yake chini ya waziri mkuu mpya. Na hatimaye muhula wa mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama ya kimataifa ICC Fatou Bensouda wafika kikomo. Naam, hujambo mtazamaji popote ulipo, ni wakati mwingine tunapokutana hewani, ikiwa leo ni Jumatatu tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka wa 2021. Karibu kwa matangazo ya Duniani Leo ya takriban dakika 30 ambapo pia tutaungana na waandishi wetu kutoka sehemu mbalimbali kote duniani. Mimi ni BMJ Muriithi nikiwa hapa Washington. Ushirika wa kijeshi wa NATO leo umejadili marekebisho ya kimkakati wakati viongozi wake wakiwa pamoja na Rais wa Marekani Joe Biden wakikutana huko mjini Brussels, Ubelgiji. Mara ya mwisho NATO ilifanya marekebisho ya waraka wa mikakati yake ilikuwa ni mwaka wa 2010 kulingana na katibu mkuu wa shirika hilo. Vitisho na changamoto za kiusalama zimebadilika tangu wakati huo. NATO inakabiliana na azima ya kijeshi ya China kwa mara ya kwanza na inaitaja Beijing kama inayoleta changamoto za kimfumo katika kile kinachotajwa kuwa ni ushindi wa kidiplomasia kwa rais wa Marekani Joe Biden, ambaye amewasihi viongozi wenzake wa NATO wakabiliana na ubabe wa China na nguvu yake ya kijeshi inayokuwa. Taarifa ya mwisho inaishutumu serikali ya China kama hatari kwa usalama wa muungano wa mataifa ya Magharibi. Muungano inakuja siku moja baada ya kundi la mataifa saba tajiri zaidi duniani kutoa tamko. Beijing inasema ni kashfa. Wakati hayo yakiendelea, mkutano wa rais wa Marekani Joe Biden na rais wa Russia Vladimir Putin wiki hii unatarajiwa kulenga kuboresha uhusiano kati ya Washington na Moscow juu ya masuala kadhaa ikiwemo mashambulizi ya mitandao kutoka kwa watu wanaofanyia shughuli zao kutoka Russia. Hadija Riami anaisoma ripoti ya Michelle Quinn.
Matarajio yako juu kwa Rais Joe Biden kwa mkutano wiki hii mjini Geneva na Rais wa Russia Vladimir Putin, ambapo watazungumzia masuala mbalimbali ikiwemo kuwepo gerezani kwa kiongozi wa upinzani wa Russia Alexei Navalny, ambapo makundi yanayopinga rushwa hivi karibuni yalionekana ni taasisi zenye msimamo mkali na mahakama ya mjini Moscow. Viongozi wote wamesema kwamba uhusiano wa Marekani na Russia uko katika kiwango cha chini.
The FBI's released details on the attack so others can take steps to prevent being victimized like
Muda wa mkutano huo ni fursa kwa Biden kuona kama nchi hizo zinaweza kuwa na mahusiano thabiti. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken ametoa onyo.
More predictable and stable relationship, but equally to make clear that if Russia chooses to continue.
Kama Russia ikichagua kuendelea na uchokozi wake, kufanya mambo kizembe, tutajibu kwa nguvu zote kama rais tayari alivyofanya.
Ajenda ya Biden itajumuisha mashambulizi ya karibuni ya kimtandao hapa Marekani dhidi ya usambazaji chakula na gesi yaliyofanywa na wadukuzi wanaoshukiwa kuwa wana makao yao nchini Russia. Biden anatarajiwa kuitaka Russia kuwakabidhi wadukuzi hao kwa Marekani.
Согласен. Они хотят сдерживать наше развитие.
Putin alikiambia kituo cha television cha taifa kwamba Moscow huenda ikafanya hivyo kwa masharti.
Говорят об этом. Вот все остальное.
Washington inakubaliana na hilo. Nusu ya Marekani wote wanasema wanauamini uwezo wa Biden kufanya mashauriano na Putin, kwa mujibu wa ukusanyaji maoni uliofanywa na ABC Ipsos mapema mwezi huu. Baadhi ya wabunge wanahoji iwapo Biden ana haja ya kuwa na mkutano na Putin, wakiuliza iwapo hatua za rais wa Marekani ni kali vya kutosha, hasa katika majibu kwa mashambulizi ya kimtandao.
I think we need to demonstrate, and the president needs to demonstrate with Putin.
Rais anatakiwa kumwonyesha Putin kuwa kutakuwa na majibu kwa vitendo vyake kama akiendelea kufanya hivyo. Vikwazo ni jambo zuri, nadhani wakati umefika kuanza kufikiria kuhusu kujibu nayo.
Viongozi hao wawili walitarajiwa kuzungumza masuala mengine kama vile usalama wa kieneo, silaha za nyuklia na mazingira. Khadija Riami, VOA, Washington.
Shukran Hadija Riami. Serikali mpya ya Israeli hii leo imeanza rasmi kufanya kazi kwa kukutana na Rais Reuven Rivlin nyumbani kwake siku moja baada ya kula kiapo. Waisraeli wengi wamekuwa wakisherehekea mabadiliko hayo yaliyofikisha uongozi wa miaka 12 wa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kikomo, ambaye aliongoza kwa muda mrefu zaidi katika historia ya taifa hilo. Serikali mpya inayovileta pamoja vyama vinane vyenye itikadi mbalimbali kwa mara ya kwanza katika historia ya Israeli itaongozwa na tajiri na kamanda wa zamani wa kikosi maalum Naftali Bennett kwa miaka miwili. Abdushakur Abud ametutayarishia ripoti ifuatayo.
Kiongozi huyo mpya mwenye umri wa miaka 49 anayekamilisha siku yake ya kwanza ya kazi hii leo kama waziri mkuu kwa kuwa na kikao cha kwanza cha baraza lake la mawaziri pamoja na kutana kwa faragha na aliyewahi kuwa mshirika wake wa karibu Benjamin Netanyahu anayeondoka madarakani baada ya miaka 12. Mara tu baada ya kuapishwa hapo jana, waziri mkuu Naftali Bennett alitoa wito kwa vyama vinane vya serikali yake ya muungano kuacha kando itikadi zao na kufanya kazi kwa pamoja.
Ili serikali hii iweze kufanya kazi vizuri, inatubidi sisi sote kujizuia na kuweka kando itikadi zetu za kisiasa.
Bennett anayeongoza serikali ya 36 ya Israel tayari amekuwa na mazungumzo kwa simu na Rais Joe Biden wa Marekani, ambaye katika taarifa baada ya kuapishwa kwa Bennett alisema anatarajia kufanya kazi naye ili kuimarisha kila fani ya ushirikiano wa karibu kati ya mataifa yao mawili. Waziri mpya wa mambo ya nchi za nje Yair Lapid aliyekuwa na jukumu la kuunda serikali hiyo mpya ya mseto anasema ameshakuwa na mazungumzo na waziri mwenzake wa Marekani Antony Blinken na ameahidi kuimarisha uhusiano na Marekani, hasa chama cha Democratic.
ההתנהלות מול המפלגה הדמוקרטית בארצות הברית הייתה מחפירה ומסוכנת בעיניי.
Usimamizi wa ushirikiano na chama cha Democratic cha Marekani, kwa maoni yangu, ulikuwa wa aibu na hatari.
הזהרתי מזה לא פעם, אבל השלטון היוצא לקח הימור גרוע להתמקד רק ברפובליקנים ולנטוש את המעמד הדו-מפלגתי
Tunabidi kufanya kazi kubadili namna tunavyofanya kazi nao na kujenga ushirikiano wa kuheshimiana na pande zote.
Yair amesema watarekebisha pia uhusiano wao na nchi za Umoja wa Ulaya na kuimarisha ushirikiano wake katika kanda ya Mashariki ya Kati.
של ישראל.
Mwanasiasa huyo wa sera za kati na kati atachukua nafasi ya waziri mkuu baada ya miaka miwili kufuatana na makubaliano waliofikia katika muungano wao. Waisraeli wengi kwa ujumla wanasherehekea na kufurahia mageuzi hayo, ingawa wengine wengi wafuasi wa Netanyahu na wenye msimamo wa kati wana wasiwasi juu ya makubaliano yaliyofikiwa kuunda serikali hiyo ya mseto. Maria, mkazi wa Jerusalem, anasema wanasherehekea kwa sababu ni kitu kipya kabisa.
It's something new, something fresh.
Ni kitu kipya na watu wazuri na pande zote za nchi, nina maana kuanzia upande wa kulia hadi kushoto. Nadhani ni ndoto kila mtoto, watu wa dini zote na Waarabu na kila mtu kuwa katika serikali moja ni jambo ambalo hatukudhania litaweza kutendeka.
Viongozi wa mataifa makuu ya dunia wamepeleka ujumbe wa pongezi kwa serikali mpya, wengi wakieleza matumaini ya kuanzishwa tena utaratibu wa amani ya Mashariki ya Kati. Abdu Shakur Abud, Sauti America.
Naam, bila shaka wengi kote duniani wanasubiri kuona kama serikali mpya itakuwa tofauti na yake Netanyahu. Mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa jinai ICC Fatou Bensouda anaondoka afisini kesho Jumanne baada ya miaka 9 kwenye nafasi hiyo. Bensouda ambaye ndiye mwendesha mashtaka mkuu wa pili tangu mahakama hiyo kubuniwa na wa kwanza wa kike na vilevile wa kwanza kutoka barani Afrika, aliteuliwa mnamo mwaka wa 2012 na kipindi cha uongozi wake kimeshuhudia ushindi lakini pia masikitiko. Kuachiliwa huru kwa aliyekuwa rais wa Ivory Coast Laurent Gbagbo na kiongozi wa vijana Charles Blé Goudé ni kati ya masikitiko hayo. Aidha, Bensouda anakabiliwa na vikwazo chini ya utawala wa aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump kwa azma yake ya kufungua uchunguzi wa shutuma za manyanyaso dhidi ya Marekani nchini Afghanistan vilivyoendelea mwezi ama vilivyoondolewa mwezi Aprili mwaka huu. Hali kadhalika mwaka wa 2014 mahakama hiyo ilisitisha kesi ya uhalifu dhidi ya binadamu iliyomkabili rais wa Kenya Uhuru Kenyatta na baadaye pia ikasitisha kesi dhidi ya naibu wake William Ruto. Wizara ya mawasiliano ya Algeria imesema kwamba inafuta ama imefuta leseni ya shirika la habari la Ufaransa France 24 kutoa huduma zake katika taifa hilo. Msemaji wa serikali ameeleza kwamba kituo hicho cha televisheni ya kimataifa imeonyesha uadui wa wazi wa mara kwa mara dhidi ya Algeria na taasisi zake. Hatua hiyo imejiri baada ya uchaguzi wa bunge uliofanyika katika taifa hilo la Afrika Kaskazini. Kupitia taarifa, France 24 nayo imesema inashangaa kwa kutopewa maelezo yoyote juu ya hatua hiyo na kusisitiza kwamba inaripoti habari za Algeria kwa uwazi, kwa uhuru na kwa uaminifu kama ilivyo katika nchi zingine zote. Ni asilimia 30 tu ya wapiga kura walioshiriki katika uchaguzi huo, ambayo ni idadi ndogo zaidi ndani ya kipindi cha miongo miwili. Matokeo rasmi ya uchaguzi huo yanatarajiwa kutangazwa katika siku zijazo.
Kampuni ya dawa ya Novavax imetoa ripoti hii leo Jumatatu juu ya takwimu za awamu ya mwisho ya uchunguzi wa majaribio ya chanjo hapa Marekani ambazo zinaonyesha kwamba chanjo zina ufanisi wa zaidi ya asilimia 90 dhidi ya aina mbalimbali za virusi vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19. Maafisa wa kampuni hiyo wanasema utafiti huo uliofanywa watu 30,000 waliojitolea hapa Marekani na Mexico unaiweka Novavax katika njia nzuri ya kuomba kibali cha matumizi ya dharura ya chanjo yake hapa Marekani na kwingineko mwishoni mwa mwaka huu wa 2021. Chanjo ya Novavax iliyotengenezwa kwa kutegemea protini ya virusi dhidi ya COVID-19 ilikuwa na ufanisi wa asilimia 93 dhidi ya aina mbalimbali ya virusi vinavyosababisha ugonjwa huo ambavyo vinawatia wasiwasi wanasayansi na maafisa wa afya ya umma ikiwa chanjo zilizopo tayari zitakuwa na nguvu kuvishinda. Waziri mkuu mpya wa utawala wa mpito wa Mali, Choguel Kokalla Maiga, anasema serikali yake inakabiliwa na changamoto nyingi kutokana na muda mfupi uliopo wa kutayarisha uchaguzi mkuu wa mwezi Februari mwakani. Akizungumza katika mkutano wa kwanza wa baraza lake la mawaziri lililojaa makanali wa jeshi hapo jana, Maiga amesema wananchi wa Mali wanawafuatilia kwa karibu na wanategemea kuona matokeo mazuri ya kurudisha utawala wa kiraia na kidemokrasia mapema mwakani. Miongoni mwa mawaziri walioteuliwa ni Kanali Sadio Kamara aliyerudishwa katika cheo chake cha waziri wa ulinzi baada ya kuondolewa mwezi uliopita na kuwa sababu mojawapo ya kupinduliwa serikali ya Rais Bah Ndaw. Kesi dhidi ya viongozi wa zamani wa kiraia wa Myanmar Aung San Suu Kyi imeanza rasmi hii leo katika mji mkuu wa Naypyidaw, akikabiliwa na mashtaka mawili ya ulaji rushwa yaliyofikishwa mahakamani na baraza la kijeshi lililochukua madaraka zaidi ya miezi 4 iliyopita. Suu Kyi mwenye umri wa miaka 75 anakabiliwa na mashitaka ya kupatikana redio za mawasiliano maarufu kama walkie-talkie na kukiuka masharti ya COVID-19 alipokuwa anafanya kampeni wakati wa uchaguzi wa bunge mwaka jana. Mawakili wake wamewaambia waandishi wa habari kwamba wanatarajia kesi kuendelea hadi mwisho wa mwezi ujao wa Julai. Na mkuu wa shirika la biashara duniani WTO Ngozi Okonjo-Iweala amesema hii leo kwamba vizuizi vya biashara kuhusiana na vifaa vya afya vinavyotumiwa kupambana na ugonjwa wa COVID-19 vinaongezeka na ameyahimiza mataifa wanachama kuviondoa. Bi Okonjo-Iweala aliwaambia mkutano wa Umoja wa Mataifa kupitia mtandao hii leo kwamba mwenendo huo unaelekea njia isiyo sahihi, akisema kuna haja ya kuondoa vizuizi hivyo ili waweze kusafirisha vifaa vya tiba na chanjo kwa haraka zaidi. Amesema mwanzoni mwa mwaka jana kulikuwepo na vizuizi 109 vya biashara na vikashuka hadi 51, lakini hivi sasa vinarudi kuongezeka.
Na mkusanyiko wa habari mbalimbali umeletwa kwako na mwenzangu Sunday Shomari. Tutapumzika kidogo, lakini kabla ya hapo kukujuza tu baadhi ya mambo makubwa ambayo tumekuwa nayo. Ripoti kubwa ni kuhusu muungano wa NATO kujadili mikakati ya siku zijazo katika mkutano ambao umefanyika wa mataifa wanachama, na vile vile kuhusu Rais Joe Biden kujitayarisha kwa ziara ambayo atafanya, ambapo atafanya mkutano na Rais Vladimir Putin. Ni hayo tu, tuonane kwa sehemu ya pili.
Maelfu Elfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu. People Power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.
Naam, karibu kwa sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa mjini Washington DC, ambapo baadaye kidogo pia tutakuwa na habari za michezo naye Idi Ligongo. Mamia ya Wakenya wameungana katika kuadhimisha siku ya kutoa damu ulimwenguni, huku viongozi wakiwahimiza raia kuwajibika katika kuokoa maisha ya wengine. Kutokana na janga la COVID-19 mwaka huu, idadi ndogo tu ya watu ilishuhudiwa, kama anavyoripoti mwenzetu Hubbah Abdi akiwa mjini Nairobi.
Ni siku ya maadhimisho ya utoaji damu ulimwenguni chini ya kauli mbiu toa damu kuendeleza mapigo ya ulimwengu, ambapo siku hii imelenga kutoa hamasisho kwa watu ili wajitokeze kutoa damu kwa hiari na kuokoa maisha ya wagonjwa waliopungukiwa na damu na walio hatarini kupoteza maisha kwa kukosa damu.
Na leo nimekuja kudonate damu ya minajili ya kusaidia watu wengine kwenye community wenye maybe wako na deficiency ya damu, na niko na surplus blood pia inaweza wasaidia. Yeah, maybe accidents or stuff, so wanaweza saidiwa pia.
Kila mwaka zaidi ya wanawake 100,000 barani Afrika hufariki baada ya kuvuja damu wakati wa kujifungua, huku wengi wakifariki kwa kukosa damu.
Ningependa kuambia wanawake sisi ndio we are the caregivers. So tunaona watoto wetu wakifariki, waume zetu wakifariki, ndugu zetu wakifariki, wazazi wetu wakifariki. Kwa hivyo sisi tunafaa tuwe na hiyo moyo ya kuweza kutoa damu, kwa sababu mimi kila mara wanasema machozi hayawezi kusaidia mgonjwa, lakini damu itamsaidia mgonjwa.
Utoaji wa damu unasaidia kuokoa maisha ya mamilioni ya watu kila mwaka, kwani wagonjwa wanaougua na kuhatarisha maisha huokolewa na damu ambazo zipo katika benki ya kutunza damu, hasa wale wagonjwa wa dharura waliopata ajali.
Na sana sana kama kukiwa na ajali ya barabarani ambaye mtu amevunjika ama anavuja damu, unapata kuwa yule mgonjwa atatakana aongezewe damu. Shida ile tuko nao kubwa sana ni ukienda katika mahospitali unaambiwa damu hamna. Na saa ile mgonjwa anataka damu, aongezewe damu, ni lazima aongezewe damu.
Awali kulikuwa na madai kuwa damu inayokusanywa bure kutoka kwa Wakenya imekuwa ikiuzwa nchini Somalia na kuwafanya Wakenya wengi kususia zoezi la kutoa damu. Hata hivyo, Wizara ya Afya nchini Kenya ilifanya mabadiliko katika usimamizi wa hifadhi ya damu nchini Kenya.
Sasa hivi tunajaribu kuangalia vile tutatumia teknolojia tuweze kuwa tuna track damu. Kwa hivyo vile sasa tunafanya ni kwamba kila siku tunaangalia sisi katika huduma ya damu tunaangalia how much has been received, yani ni donations ni ngapi, na hizo donations tunasema basi issues ni ngapi, ndio kila siku tunajua stock take yetu. Lakini hiyo ni phase 1 kwa mtandao ambao tunataka kudeploy ile tunaita vein to vein, tuweze kuwa tunaweza kutrack mfuko wa damu kiteknolojia kutoka mahali unaingizwa damu ule amepeana mpaka mahali ule transfusion itafanyiwa.
Nchi nyingi zinakumbana na tatizo la upungufu wa damu katika benki za damu na tatizo la kupata damu safi na salama, huku watu wakihimizwa kuwa kuna haja ya watu kutambua umuhimu wa kuchangia damu safi na salama kwa ajili ya watu wengine waliopo mahospitalini wanaoteseka na tatizo la upungufu wa damu mwilini. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Shukran Huba. Tushuke mpaka kusini mwa Afrika. Rais wa Zambia Edgar Lungu amewahakikishia raia wake kwamba afya yake ni nzuri baada ya kuanguka wakati akihudhuria hafla ya umma, kulingana na taarifa kutoka kwa afisi yake. Lungu alikuwa akizungumza wakati wa sherehe za siku ya ulinzi wa kitaifa jana Jumapili, wakati alipopata kizunguzungu cha ghafla katika mji mkuu Lusaka, kwa mujibu wa taarifa ya serikali. Katibu wa baraza la mawaziri Simon Miti, ambaye alitoa taarifa hiyo, alisema kwamba rais huyo alikuwa mzima na ameendelea kutekeleza majukumu yake. Miti aliongeza kwamba Lungu alipona mara tu baada ya tukio hilo. Rais huyo alikuwa na kisa kama hicho cha kiafya mnamo mwaka 2015 ambacho afisi yake ilisema kilisababishwa na ugonjwa wa umio. Lungu anawania tena urais kwenye uchaguzi utakaofanyika tarehe 12 mwezi Agosti mwaka huu. Baadhi ya Waethiopia watapiga kura wiki ijayo kwenye uchaguzi ambao ulicheleweshwa na kile serikali ilisema wakati huo kwamba ni janga la korona. Wapiga kura wengine watalazimika kusubiri kwa muda zaidi. Uchaguzi huo umeahirishwa hadi mwezi Septemba katika jimbo la kaskazini la Tigray kwa sababu za vita na kufurushwa kwa raia kutoka katika makazi yao na kwenye maeneo mengine kutokana na mivutano na vurugu za kikabila. Wiki hii yote tutakuletea wasifu wa Waethiopia ambao wanapiga kura au ambao hawapigi kura, wakielezea matumaini yao katika siku zijazo. Na leo tunaanza na msanii wa Addis Ababa, Bedelu Mola.
ለእኔ ኢትዮጵያዊ መሆን ማለት
Mimi kuwa Muethiopia ina maana kuishi pamoja kwa maelewano. Ni nyumbani kwa watu wote ambako mataifa na raia wa mataifa mbalimbali wanaishi kwa usawa na kuheshimiana, ustaarabu na uadilifu.
መኖር ማለት ነው። ኢትዮጵያዊነት የየዕለት ፈተናዎች ብዬ ማስበው እንደ ሀገር ሳስብ አሁን የምንሰማቸው አለ፣ ፖለቲካው መለወጥ አለ፣ በክልል
Kama taifa, changamoto zetu kila siku zinahusiana na hali ya sasa ya kuyumba kwa hali ya kisiasa. Wakati ambapo migawanyiko ya kikabila inasababisha hatari ya kutengana, maeneo yanakabiliwa na mizozo.
የመከፋፈልና የመበታተን አደጋዎች እየተሰሙ
Haya yanatishia amani yetu ya ndani. Kwa kuongezea, janga la COVID-19 pia ni changamoto kwetu.
የተለያዩ ክልሎች ላይ ግጭቶች እየተፈጠሩ ነው።
Yote haya ni tishio la moja kwa moja kwa amani yetu, umoja, na yanadumaza harakati za kiuchumi.
እነዚህ የየዕለት የውስጥ ፈተናችንን እንደ ሀገር ያናጋብናል።
Ninapoyaleta haya katika maisha yangu binafsi, kama nilivyosema awali, ukisikia kuhusu mizozo yote, vifo na majanga yamekuwa na athari za kisaikolojia na kiuchumi.
ደግሞ በዓለም አቀፍ ደረጃ ያለው ኮቪድ-19 በሀገራችን እሱም አንድ ተግዳሮት ነው ለሀገራችን። ምክንያቱም እነዚህ ነገሮች የሀገርን ሰላም፣ የሀገርን አንድነት፣ ኢኮኖሚ ሊያመነጭ የሚችለውን ነገር በአሁኑ ሰዓት ሀገሬ ላይ ያሉ የማልወዳቸው ነገሮች በዚህ ተከፋፍለን የምንጋጭበት ነው።
Virusi vya korona pia vinasababisha vifo vingi. Kitu ambacho sikipendi katika nchi yangu ni mizozo ya kikabila. Kutokana na changamoto ambazo tunakabiliana nazo, huu ungekuwa ni wakati ambapo wale wenye misimamo mkali wangeiangalia nchi kwa makini na kuangalia picha pana na kukaa mezani ili kubuni suluhisho.
እያንዳንዱ ጽንፍ የያዘ አስተሳሰብ ያላቸው አካላቶች ሀገርን ትልቁን ሀገርን በማየት ያሉብን ችግሮች በተለይ በአሁኑ ሰዓት ያሉብንን ችግሮች ወይም የፖለቲካውን ችግር በአንድ ጠረጴዛ ዙሪያ ላይ አምጥተን ተነጋግረን መፍታት ሲገባን እርስ በራሳችን እየተናቆርንና
Badala yake tunapigana na kuuana, kila mmoja akiacha mlango wazi kwa maadui wa nje kuingia. Tunachosikia hivi sasa ni kwamba Ulaya na nchi nyingine kote duniani ikiwemo Misri na Sudan wanatumia fursa hii na kufikiria kutudumaza.
መንግስት ሊያደርግ ሊፈታ ይችላል የማስበው ያው ቀደም ሲል ሀገሪቷ ውስጥ ያሉትን የተለያዩ የፖለቲካ
Nadhani serikali lazima ivilete pamoja vyama vya kisiasa na kijamii, watafute suluhisho la pamoja kwa matatizo yetu na kufanya kazi pamoja kutafuta amani.
ማምጣትና
Amani haiji tu kwa sababu tunatamani iwepo au kwa sababu tunaizungumzia.
የጋራ የሆነ
Hilo ni swali gumu.
ከባድ ጥያቄ ነው። ያው እኔ ሰዓሊ ነኝ፣ ጠቅላይ ሚኒስትር መሆን አልችልም።
Mimi ni mpaka rangi tu, siwezi kuwa waziri mkuu. Lakini jibu kwa swali lako, kama nitakuwa waziri mkuu, kitu cha kwanza nitakachofanya, kama nilivyosema awali, nitavileta pamoja vyama vya siasa ambavyo vina mawazo tofauti na kuweka ajenda mezani kwa mazungumzo bila ya kujali chama kingine ni kidogo kiasi gani, kwa sababu vyama vyote vya siasa vina mawazo fulani kwa taifa.
ግን እንደ ጥያቄ ከሆነ ጠቅላይ ሚኒስትር ብሆን መጀመሪያ የሀገርን ሰላም ለማምጣት የተለያየ አስተሳሰብና የተለያየ አመለካከት ያላቸውን ፖለቲካ ፓርቲዎችን አንድ ላይ አድርገህ በጠረጴዛ ዙሪያ ላይ ቀደም ብዬ እንደገለጽኩት
Lazima tuyalete pamoja hayo mawazo na kufikia mwafaka wa kitaifa.
አዎ እንግዲህ ሀገራችን
Natamani kuiona nchi yangu imeondokana na vurugu, machafuko na ushirika wa upande mmoja, ambapo vyama vya siasa vinakuwa pamoja katika kuinyanyua nchi na kuifanya yenye ushindani sio tu barani Afrika lakini ulimwenguni kwa ujumla kupitia maendeleo, uchumi na huduma za afya.
እኔ ወጥተህ የፖለቲካ ፓርቲዎች እንደ አንድ ይችን ሀገር ከፍ ያለች ደረጃ ላይ እንድትደርስ በልማት፣ ኢኮኖሚ፣ ሁሉም ነገር በጤናውም ዘርፍ።
Na ni nchi ambayo ni yenye utaifa thabiti na yenye umoja wenye nguvu, sio tu kwangu mimi lakini kwa kizazi kijacho.
Karibu katika michezo ya Duniani Leo, na moja kwa moja tunaanzia katika Euro 2020. Hali ya mchezaji wa Denmark Christian Eriksen inaelezwa kuimarika na kuwa njema toka alipopatwa na mshtuko wa moyo na kuanguka wakati timu yake ilipokuwa ikicheza mchezo wa ufunguzi wa michezo ya Euro 2020 dhidi ya Finland siku ya Jumamosi. Mkurugenzi wa mawasiliano wa chama cha mpira wa miguu cha Denmark Jacob Hoyer leo amesema kwamba wamekuwa na mawasiliano na mchezaji huyo kwa siku ya jana na leo na kueleza hali yake ipo salama na anaendelea vizuri. Eriksen mwenye umri wa miaka 29 alipelekwa hospitali mjini Copenhagen baada ya kuanguka uwanjani katika dakika ya 43 ya mchezo ambao ulisimama na kuendelea baadaye, huku timu yake ya Sweden ikipoteza mchezo huo kwa kufungwa na Finland kwa goli 1-0. Michuano ya Euro 2020 inaendelea kwa Uhispania kukipiga na Sweden, huku Poland ikikabiliana na Slovakia. Wenyeji Brazil wameanza vyema kutetea ubingwa wao wa Copa America kwa ushindi mzuri dhidi ya timu iliyokumbwa na maambukizi ya COVID-19 Venezuela katika mchezo wa ufunguzi. Wachezaji 12 pamoja na benchi la ufundi wa timu ya Venezuela walikutwa na maambukizi ya virusi vya korona kabla ya mchezo wa ufunguzi wa kundi A dhidi ya Brazil, kundi ambalo pia linakutanisha timu za Colombia, Ecuador na Peru. Katika mchezo huo wa ufunguzi, Brazil ilijivunia karamu ya goli 3-0. Katika mchezo mwingine, Colombia imeshinda mchezo wake wa ufunguzi dhidi ya Ecuador kwa goli 1-0 katika mchezo uliokuwa wavuta ni kuvute wa kombe hilo la mataifa ya Amerika Kusini. Lionel Messi baadaye ataiongoza Argentina katika mchezo dhidi ya Chile baadaye leo, huku Paraguay ikikabiliana na Bolivia. Phoenix Suns imefuzu fainali ya kanda ya magharibi kwa mara ya kwanza baada ya miaka 11 kupita kwa ushindi wa pointi 125 kwa 118 dhidi ya Denver Nuggets na kuifagia timu hiyo kwa ushindi wa michezo 4-0. Chris Paul aliondoka na pointi 37 ambazo ni nyingi zaidi, huku mchezaji mwenzie Devin Booker akiondoka na pointi 34 na rebounds 11 kwa nyongeza za pointi hizo za Chris Paul. Katika mchezo huo ulishuhudiwa mchezaji bora wa NBA kwa msimu huu ama MVP Nikola Jokic akitolewa mchezoni katika robo ya tatu. Suns ambayo mara ya mwisho kufikia hatua hii ilikuwa ni msimu wa 2009-2010 na itacheza fainali kati ya timu za Utah Jazz na Los Angeles Clippers. Katika kanda ya mashariki, Milwaukee Bucks iliweka sawa michezo ya ushindi kuwa 2-2 na timu ya Brooklyn Nets kwa ushindi wa pointi 107 kwa 96. Giannis Antetokounmpo alifunga pointi 34 na rebounds 12 na kuiwezesha timu yake kupata ushindi muhimu kabisa. Na mshindi mara mbili wa Olimpiki katika mbio za mita 10,000 Mo Farah atashiriki katika mbio za kufuzu michezo ya Olimpiki chini ya chama cha riadha cha Uingereza Juni 25 mjini Manchester. Farah mwenye umri wa miaka 38 kwa sasa amekuwa akisumbuliwa na maumivu ya kifundo na ilimfanya aandikishe muda wa dakika 27 sekunde 50.54 katika mashindano ya European kwa mita 10,000 mjini Birmingham Juni 5. Kwa sasa akiwa amepona, atajaribu tena kufuzu kwa kumaliza ndani ya muda unaotakiwa kwa Olimpiki wa dakika 27 na sekunde 28. Mbio za kufuzu zitafanyika siku moja kabla ya kuanza kwa mashindano ya kitaifa ya Uingereza. Ni hayo tu katika michezo ya duniani leo. Mimi ni Idi Ligongo.
Bila shaka mambo safi kutoka viwanjani, naye Idi Ligongo na ndiye anayetukamilishia matangazo haya duniani leo. Kwa niaba ya wenzangu wote walioyafanikisha, mimi ni BMJ Muriithi nikiwa hapa Washington. Tuonane hapo kesho inshallah.
We're bringing women's voices to the conversation, and more than that, we're building a community of inclusion and empowerment.
Here in Kinshasa, campaigns to raise awareness against the spread of coronavirus are common, but getting that information to people who have no access to water, electricity, or money can be a challenge.
We are here at Kalerwe Market in Uganda, Kampala, where in this whole market, women are crying out for their situations to change.
For women, it will be better for us.
I think a big thing for me is just being able to say that when these protests are happening, does it turn around into policy?
Our kids are raped every single
This movement got the government to listen. It really was powerful because it showed what is possible when men and women band together and say enough is enough.
It's not necessary anymore to climb on a car. I can be in any place to cheer with the people.
كثيرة وبهتف مع الناس.